Mambo. Huku sio kwema. Mbona hujaonekana msibani? Mmeo yupo? He? Nyie mbona mna hatari? Kwanza nikwambie. Hivi unajua mume wako alikuwa anakupigia nini? Unajua? Yaani kuna habari mpya mjini. Mume wako na rafiki yake walienda kwa mganga. Chanzo cha kukupiga wewe ni masharti waliopewa kwa waganga. Sasa unajua taarifa iliyoko mjini sasa hivi, rafiki yake hatupo naye tena. Namaanisha amefariki.
Halo. Usiyempenda ataendelea kufuatilia ndugu yangu. Nilikuwepo msibani, nimekuta kuna story huko hatari. Kwani wewe ulikuwa hujui kama kuna msiba? Ndio hivyo, rafiki yako kashanyoka hiyo. Ila kumbe nyewe mlikuwa mna siri nzito sana na rafiki yako. Stori nilizozipata pale ni kwamba nyinyi mlienda kwa mganga. Baada ya kwenda kwa mganga, mwenzio alitimiza sharti la kwanza. La pili sasa. La pili alipewa kwamba sharti alale na mama yake. Sasa mama yake ikabidi akimbilie polisi. Baada ya kwenda polisi mama yake akaona fedhea, ikabidi aende polisi. Sasa aliamua tu kunywa sumu akanyoka. Yaani tunavyozungumza saa hizi kashafika mbinguni tayari. Sasa je, mwenzio kashanyoka, wewe je? Ndio hivyo. Kwa hiyo kila siku ndugu yangu nilikuwa nakwambia hayo mambo achana nayo. Acha ujinga. Haya. Leo hii wewe umeondoka, uone kama mimi utaniachia mzigo mkubwa sana kwa sababu wewe ni moja ya familia. Mimi nilee mke wangu, nilee mkeo, nilee kiumbe kilichoko tumboni mwake. Hivyo uone kama nitakuwa na kazi kubwa sana. Stori ya mjini imeenea pale msibani, yani kila mtu, yani imekuwa kama utandawazi pale mwanangu. Jua nimesikitika sana. Ndio hivyo mwanangu. Habari ya mjini ndio hiyo. Kila mtu anazungumza swala hilo. Mimi nikupe pole sana bwana. Haya.
Hivi mume wangu, umejifunza nini kwa hichi kifo kilichotokea?
Nimejifunza mambo mengi sana pale msibani. Nafikiri ilikuwa si jambo jepesi sana. Kiukweli inasikitisha sana sana sana.
Yaani hata wewe ulishindwa kuwashauri marafiki zako kweli?
Unajua mke wangu, kumshauri mtu sio rahisi sana, kwa sababu hata wao walipewa masharti. Wanakwambia hata rafiki wa karibu sije kumwambia. Kwa hiyo ilikuwa si rahisi sana mimi kuwashauri.
Ila hiyo inasikitisha sana sana. Hivi kweli baby, hivi unaamini kabisa kwamba eti mganga akwambia eti ukalale na mama yako mzazi? Hivi kweli inakuingia akilini?
Mke wangu, hata ningekushauri wewe leo hii.
Yaani hapo ndio kujiua mwenyewe kimya kimya. Nikwambie kitu? Baby, hakuna waganga hapa mjini. Hakuna.
Hakuna. Hivi mganga eti akwambie eti ukalale na mama yako. Wakuweza?
Kwanza ni uchulo, ni uchulo kabisa ni. Ulimwengu huu haupo huo.
Wewe ulionao.
Haupo. Hakuna watu wanaofanya hivyo. Kwanza unapata laana ya milele. Umeona? Hakuna ulimwengu huu ambao unaweza kufanya hivyo. Binafsi hata mimi siwezi kufanya hicho kitu. Haipo hiyo.
Nikwambie kitu mume wangu. Tutafute hela ya halali ambayo tutakula mchicha, tuna sehemu ya kulala. Basi hizo zingine tuwaachie wenyewe.
Hicho ndio kilichobakia mke wangu.
Umeona hiki kinachoendelea?
Tunyoshe ya kwetu.
Yaani yule kilichomuua sio mganga, ila ni fedheha. Alipopigiwa simu na polisi ndio kitu ambacho kimesababisha yule afe, lakini asingekufa kama asingeenda kwa mama yake kumwambia vile, asingekufa yule.
Yaani uko sahihi kabisa ni. Na mimi naungana mkono na wewe kabisa. Mke wangu nikwambie ubuyu uliopo. Nikwambie ubuyu?
Niambie
Leo na ubuyu hatari.
wewe.
Nikupe? Nikupe ubuyu?
Niipe baba.
Au hutaki?
Niipe mambo.
Basi sasa. Jordani na mkewe. Mkewe unajua alikuwa msibani. Zile story zile baada ya kusikia zile. Aya. Kaja kumwambia Jordan nani kamtolea kwanza beto kwa Jordan. Jordan, vipi mke wangu bwana anatolea beto imekuwaje? Kasema we nipeleke kwa mganga. Umeona? Wakaenda kwa mganga. Baada ya kufika kwa mganga pale akakuta hayupo. Ila kitendo cha kutoka akamuona mganga. Mganga naye alivyowaona sasa akachimba. Alipoanza kuchimba ikabidi akaanza kumfukuza. Kumfukuza mbele akayeyuka. Alipoyeyuka kama maji mimi ninapokuambia.
Ina maana unataka kuniambia wameenda kwa mganga na mganga amekimbia?
Mimi ninavyokuambia hivi, baada ya kufika pale wamekuta hayupo. Kitendo cha kusema anataka waanze kurudi, mganga kawaona. Baada ya kuwaona na hao wakamuona mganga, wakaanza kumfukuza. Baada ya kumfukuza, hivyo fika kona tu ya pili, mganga kapotea kama maji.
Mume wangu, maneno yangu unayakumbuka?
Najua vizuri.
Mganga hawezi kukimbia kama ni mkweli. Yule ni muongo.
Ndio maana nakwambia waganga kweli ni waongo, kama unavyosemaga siku zote, waganga waongo.
Sasa kimemkimbiza nini? Kimemkimbiza nini?
Si ndio yale yale tunayoongeaga siku zote.
Hebu tujiulize tu hapa. Ehe, sasa mtu amekufa pasipo sababu yeyote. Eh?
Na akajiona kabisa yeye sio mganga, ndio maana akakimbia. Angekuwa mganga kweli asingekimbia.
Yule tapeli. Hivi mganga kweli anakimbiaje?
Vile vitisho tu. Sasa mke wangu, vipi mazingira umeandaandaa?
Ndugu yangu vipi?
Kwema mzima.
Mzima, sijui wewe.
Niko poa, unaendeleaje mwenyewe?
Naendelea vizuri. Ndugu yangu, mbona hujanipa huu ubuyu?
Ubuyu gani tena?
Wewe nasikia umemshikia mume wako beto, unamwambia tulia kupeleke kwa mganga.
Ndio hivyo. Nilikuwa nataka kumuona huyo mganga wenyewe anayemsema.
Aha.
Tukaenda kufika pale, mganga hayupo.
Mhm.
Basi tunarudi njiani tukakutana naye.
Mm.
Kutuona sasa.
Mm.
Atimue.
Aha.
Mganga huyo akaanza kukimbia kwenye kona akapotelea.
Mungu wangu.
Kweli nikamwambia Jordan, unaona ganga wako ulikuwa unasema.
Jamani nyie waganga ni waongo.
Hamna mganga siku hizi, yaani hamna waganga.
Sasa kimemkimbiza kitu gani?
Nikamwambia hata kukimbia kati anajijua muongo.
Yaani angekuwa ni mkweli yule asingekimbia.
Wale ni matapeli, wale walitaka hela tu.
Mimi nilimwambia biashara kutegemea waganga itakukosi, tumtegemee Mungu.
Hey.
Jordan aelewe. Sasa kama ni wewe, mganga kakimbia, si unaona kabisa ni muongo, kwa nini akimbie?
Yule ni muongo sana. Da, pole ndugu yangu. Maana mimi nilikuwa nasikia sikia tu nikasema ngoja nikutafute kwanza nisikie kutoka kwako. Kuna ukweli?
Ndio hivyo mwenzangu.
Nakupa pole. Haya, poa.
Dadake, mambo shwari, mzima? Niambie,
Poa.
umenisahau nini?
Nani?
Sawa. Mimi ni yule kaka ambaye nilikukopesha pasi kule ulikohama.
Muha.
Ya, ndo mwenyewe, ndo mwenyewe.
Ni wewe? Samahani. Mambo ni mengi yani.
Vipi tena ikawaje ukahama bila taarifa, bila kuacha maelekezo yoyote pale? Sasa hivi yapata mwezi.
Kiukweli Muha, yani pale nimehama ghafla.
Sawa, sawa, ilikuwa ghafla, lakini mpaka sasa hivi ni mwezi umeisha.
Kiukweli, yani pale nilikuwa nishavurugwa. Kwa hiyo kama nilivyokuambia nilihama ghafla. Sio kwamba nilikuwa nimejipanga. Ningeacha namba. Na hata kama nisingeacha namba basi tungeonana tu pale pale. Lakini ilikuwa ghafla. Ni siku moja tu, siku hiyo hiyo nikaondoka.
Yaani kwa kweli unajua deni ni kubwa sana, alafu isitoshe umelipa hela kidogo tu. Hivi unakumbuka nakudai shilingi ngapi?
Muha, kikubwa tu tumeonana. Mimi nakulipa hela yako.
Na huku unakaa wapi?
Mimi naishi nyumba ile pale.
Unaisha umekuja kwa jirani, ndio unanizuga tena hivyo upotee tena. Umeona sasa unakaa pale, mimi nakaa hapa nyumbani. Alafu umenikimbia.
Wewe unakaa hapa? Kakangu, mimi sijakukimbia. Hivi alokukimbia unamjua wewe? Mimi nimekukimbia wapi sasa? Sijakukimbia, nimekwambia yani ile ilikuwa ni haraka haraka. Kwa hiyo mimi hivyo yani.
Sasa kama hujakimbia, kwa nini hujaacha taarifa pale, hujawaambia majirani pale, ule wapangaji wenzako pale, umeshindwa kuambia kweli? Umeshindwa hata kuambia kuacha namba kwamba nikifika pale nikutafute dadake?
Basi samahani, sio kesi. Kwa sababu hata tukirudisha mambo nyuma haiwezi yani hivyo. Mimi niko pale, wewe uko hapa, mimi nitakupa hela yako.
Ah.
Sitaki, tushakuwa majirani.
Sawa, tushakuwa majirani, lakini tu nikwambie, na sisi kina Muha huwa tudhulumiwi. Uchawi wa bando unakutesa, ndio umekufanya ni kunasa. Huwa tunalisishwa, tunakuja tunatamba nao hapa mjini. Yaani mdada yoyote yule akishakopa tu kulipa lazima alipe, hata kama ingekuwaje. Sio mdada, hata mtu yoyote yule akikopa lazima alipe. Sasa tusiongee mengi, sawa, kwa sababu nakaa humu ndani. Ile ingekuwa tumekutana njiani, walai leo ningekudhalilisha.
Muha, kama nilivyokuambia kikubwa tumeonana. Na tayari unaishi jirani yangu. Nitakulipa hela yako.
Sasa hapa huko unaelekea wapi?
Natoka mara moja, kuna sehemu naenda.
Okay, mimi mwenyewe ndo niko naelekea kazini hapa sasa hivi. Tuongozane.
Sawa, haina shida.
Ah.
Mke wangu, umeanza tabia gani kwanza?
Tabia?
Yaani mimi nilikuwa nakuamini sana, kumbe umekuwa mtu wa ovyo ovyo.
Wewe mbona sikuelewi?
Unielewi kivipi sasa? Mke wangu unazingua kinoma yani.
Nazingua nini?
Kwani wewe hujui? Wewe ulikuwa umesimama na nani? Ulikuwa umeongozana na nani?
Mume wangu.
Yaani unadiriti kutembea na muuza vyombo.
Sasa mimi natembea naye vipi yani?
Sijakuona.
Umeniona nafanya nini?
Wewe ulikuwa umesimama na yule muuza vyombo yule. Sijui mkopisha vyombo, sijui muuza vyombo yule.
Mume wangu. Mambo mengine wewe unauliza, sio unaropoka ropoka tu.
Yaani mimi mke wangu nilikuwa nakuamini sana, nilikuwa nakuamini sana. Wewe si unaona, wewe mwenyewe huoni kinguo ulichokivaa kile, limradi tu muuza vyombo hakutaki, si ndio?
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi na muuza vyombo tunatakana ama sijakuelewa?
Kwa hiyo unauliza maswali. Unauliza maswali polisi au inakuwaje? Eh?
Mimi mua ananidai.
Sasa hata kama anakudai, ndio mshikane mikono muongozane. Jamani, mke wangu mbona umekuwa mtu wa ajabu ajabu siku hizi, umebadilika?
Bwana mimi sina maajabu yoyote. Nikwambie tu, huko ndani unapendeza kila siku, unakupasia nguo. Wewe unajua pasi nimetoa wapi? Ile pasi mimi nimekopa.
Mke wangu ungeniambia yote hayo, mimi ningeanza kufoka tu.
Sasa una panic bila kuuliza, una panic nini? Uliza kwanza ujibiwe ndo panic. Sasa una panic nini?